Fupi. Mbele yenu naitwa Charles Benson, ni manager wa CyrillKamikaze, na kipekee sana tumefurahi kuwa mbele yenu siku ya leo katika muunganiko wetu kati ya BET X na pamoja na Kamikaze akiwa kama brand ambassador kuanzia sasa. Mbele yenu tuko Mr. Victor pamoja na Philip. Mr. Victor ni chairman wetu wa BET X, lakini Philip ni manager, na muunganiko huu ni katika kutambulisha kwa upana wake BET X nchini Tanzania, ambayo ni kampuni mpya inayojihusisha na michezo ya kubashiri. Na katika tafiti fupi waliofanya wamegundua kwamba ndugu yetu CyrillKamikaze ana influence na ana uzoefu sana na ana ushawishi mkubwa kwenye upande mzima wa michezo ya kubashiri. Basi baada ya kusema hayo, naomba nimkaribishe Mr. Philip ambaye ni manager kutoka BET X azungumzie zaidi kuhusiana na BET X na ujio wao hapa Tanzania. Karibu Mr. Philip.
Asante sana. Ndugu waandishi wa habari. Asante. Asanteni sana ndugu waandishi wa habari. Kampuni yetu kama ambavyo mmekwisha isikia ni kampuni ya michezo ya kubashiri, na zaidi tuna michezo ambayo tunachezesha ni michezo ya kandanda, soka, na ni kampuni ambayo inachezesha michezo hii online. Hatufanyi michezo hii kwenye stone shops. Kwa hiyo tunatumia online kwa maana ya njia ya simu. Kwa hiyo tulianza na simu ambazo ni smartphone, lakini sasa hivi tunaelekea kwenye USSD code, kwa maana ya kwamba hata simu za tochi. Na kampuni yetu ina matawi mbalimbali kwenye nchi nyingine. Hapa Tanzania tumeanza mwaka juzi 2018 ndio tulisajili. Tunazingatia kwenye nchi mbalimbali utamaduni wa kila nchi, kwa sababu utamaduni ni tofauti tofauti. Kwa hiyo hata Tanzania vile vile, na tumeiweka kizalendo zaidi kwa maana ya Kitanzania. Mr. Victor ndio mgeni peke yake ambaye yupo kwenye ofisi, kwenye kampuni hii hapa Tanzania kama mwakilishi, lakini wafanyakazi wengine wote waliobaki ni wafanyakazi ambao ni wazalendo, ni wa hapa hapa. Na vile vile tunazingatia sana utaratibu wa uchezaji, kwa maana ya kwamba wachezaji wote ni ambao wanabeti ni juu ya miaka 18 na sio vinginevyo. Na vile vile jambo lingine ambalo tunafanya ni kwamba kampuni yetu inaendesha michezo yake ya ubashiri kwa uwazi sana, kwamba pesa zote ambazo zinakwenda kwenye beti zinakwenda kwenye jicho la moja kwa moja la Wizara ya Fedha. Kwa hiyo kila kinachoingia, kwa maana kwamba kinaingia kwenye makampuni ya simu kama Tigo, Vodacom na Airtel, ni kitu ambacho moja kwa moja kinakwenda kwenye bodi ya bahati nasibu, ana access ya kuona, na vile vile Wizara ya Fedha kwa maana hiyo. Kwa upande mwingine kampuni yetu sisi kwa mpaka sasa hivi, na tunatarajia kwa muda mrefu tena mbele, hatu support zaidi timu ambazo ni za daraja la kwanza zaidi au madaraja mengine. Tuseme sisi tunaegama zaidi kwenye timu za ridhaa, wachezaji wa ridhaa, timu ndogo ndogo hizi tunaweza tukasema kama ni za vichangani, kwa sababu ndizo timu ambazo tunajaribu kusupport ili waweze kupanda, kwa sababu support ya huko chini tumeona kwamba ni ndogo sana. Makampuni mengi zaidi wana focus kwenye timu kubwa kwa sababu ambazo wanazo vile vile za kwao, lakini sisi tumeamua kwamba tuamulike zaidi timu ambazo ni za sakafuni, za chini kabisa. Kwa hiyo kama ambavyo watangulizi wa kwanza walizungumza, safari hii mwaka huu hasa sisi ndo tumeanza rasmi, kwa sababu huko nyuma tulikuwa kama tuko kwenye test kutokana na mifumo ya teknolojia, kuangalia changamoto mbalimbali ambazo tunazo hapa na pale, na baada ya kuziona sasa hivi ndo tunaanza rasmi na tumeingia makubaliano na Mr. CyrillKamikaze Ajili ya kutuwakilisha kama balozi wa kampuni yetu. Kwa hiyo kwa hayo machache, ningependa nimkaribishe Mr. Kamikaze ili aweze kuzungumza chochote kutokana na ushirikiano wetu tulioingia pamoja naye.
Yeah.
Karibu sana.
Nashukuru sana Mr. Philip. Ndugu waandishi. Kwanza nafurahi sana kuwa hapa. Najua mimi na nyinyi waga sio mara nyingi sana tunakutana kwa sababu mimi ni mtu ambaye anasemaga nakimbia kamera. Najua kuna baadhi ya ndugu zangu tunajua tunapiganaga simu sana, lakini kutokana na changamoto za kazi na muda mwingi hata siko Dar es Salaam. Yeah. Anyways, kufanya ili jambo liwe fupi kama walivyokuwa wameshazungumza waliotangulia. Mbele yenu naitwa CyrillKamikaze, ni msanii wa Bongo Flava. Niko hapa kama balozi wa BET X. Kwanza nawashukuru sana BET X kwa kunipa nafasi na kuniamini na kuona kwamba tunaweza tukafanya kazi pamoja kwa kuona thamani yangu, na pia wakati wanani approach na kuniambia kwamba ni issue ya betting, kidogo ilikuwa nikasema ningetaka labda nijue zaidi. Sasa nilivyosikia kwamba unajua focus yao ni kwamba betting sio ajira, yani betting ni leisure, yani ni fun, yani unapiga kazi lakini unaweza ukabet, yani unaweza kuwa na mambo yako lakini uko online una bet. Nikaona yes, kwa sababu siwezi kusema ni support vijana eti wafanye betting kama kazi. No, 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 hapana. Kwa hiyo niliona idea yao ni nzuri na mimi nikaingia kwa mikono yote kuikubali. Nadhani wameshaeleza kwa kirefu sana BET X jinsi inavyokwenda na jinsi inavyofanya, na pia BET X inadili na wachezaji wa chini, inamaanisha wachezaji wa ridhaa wale ambao tutakuwa tunapeana support, yani manake tutasaidiana au tutashirikiana. Kwa neno zuri niseme kwamba tutashirikiana kwenye kazi na kuona jinsi gani tunaweza tukawasaidia kusogea mbele na kufika sehemu. Lakini pia kwa nafasi ya kipekee kabisa naweza nikamshukuru meneja wangu hapa Charles Tana kwa kuweza kufikisha mpaka hapa tulipo. Nadhani tuko mezani. Kwa machache haya nadhani nitakuwa nimemaliza. Sijui kuna swali lolote, karibuni.
If you have no questions now, please let me officially inaugurate our Balozi.
Hamna maswali jamani?
Kwa upande samahani, naomba mniwe radhi kidogo, kuna jambo ambalo siku.
Eh?